Yani, mambo ni mengi, masaa ndio machache watu wangu. We. So guys, I feel like hapa Kanyari anatumika vibaya. Najua mtanitusi lakini Kanyari anatumika vibaya hapa. Kitu iko ni hawezi kosa kufanya hivyo. Juu at the end of the day. Anyways guys, welcome back again to this amazing beautiful channel. If it's the first time here, like the video, subscribe and don't forget to leave a comment down in the comment section. To my new subscribers, mmekaribishwa sana sana sana, and to my returning subscribers, thank you so much for the support. So wacha tuende straight kwa the video. So guys, I feel like mimi mwenyewe na mimi sijui kwako una feel aje, ndio maana nimesema watu waniambie pale kwa comment section what you think about this video, kwa hapa ni kila mtu atoe maoni yake. So guys, you remember ile time ya burial ya Betty, a lot of like prominent people walijitokeza, wengine waka donate pesa, wakapeana pesa pale, like muliona DP, that is Deputy President Kithure Kindiki alikuja pale akapeana zake, na pia alikuwa ametumwa na Mr. President akapeana half a million, and ikasemekana that hiyo pesa ifunguliwa trust, iwekwe kwa trust fund account, na hiyo pesa watu wengi wanaamini that iko and hiyo iko under Tash, I feel hivyo cause ni yeye alikuwa anahandle kila kitu na ni yeye alikuwa anaishi na Betty and all that, but hiyo pesa ilikuwa imewekwa specifically for these kids ya na inasemekana that haikuwa ati ya mambo mingi ati kusoma rote. Pesa ilikuwa ya watoto wakitaka kwenda mahali wanalipiwa, wakitaka kwenda sijui wapi, wakifeel like kwenda UK, USA, yani popote pale wana feel like kwenda wanalipiwa. So wakitaka kunini kwenda mahali wanalipiwa na ile pesa inatumika. So hapa watoto walikuja wakaenda UK, that's why wali celebrate Christmas yao, na mwenye ambaye alilipa ile pesa ni Kanyari mwenyewe. Yes, na ninataka kucorrect. Hapo nyuma kulikuwa na some rumors that watu wakisema oh, sio Kanyari alilipa ile pesa, oh sijui ni nini ililipa huyu Kabu, huyu bibi wa Kabu ama ni nani hiyo Adequate Safari sijui ati ndo walisponsor that trip. That's a lie, that's a lie. Kanyari mwenyewe alilipia watoto wake the ticket ya kwenda kurudi, na alisema that alilipa it's almost half a million. Yeah, watu wache wivu, watu wache kuona Kanyari ni kama Kanyari is a responsible father, anapenda watoto wake. Hizo vitu zote ni yeye alikuwa anashughulikia. Hiyo yote ndio alilipia watoto wake kwenda kurudi ticket. So hawezi jitokeza kujigamba ati ni yeye alilipia watoto wake ndiye sio yeye. So you remember, nataka niwapeleke tu polepole na guys, you join the dots. If at all una follow history ya Betty kutoka day one, utashikanisha hizi points na wapea hapa. So kuna hii time Kanyari alienda shule kwa msichana wake kwenye wanasomea, and that time alikuwa ameenda ku clear school, sijui ni ku clear school fees ama kulipa school fees. And after amefika kule, si unajua lazima mzazi na mtoto pia wa their own conversation here and there. Pale mtoto akamuuliza amekuja kufanya nini, and mtoto akamwambia that amekuja ku clear school fees, na mtoto akamwambia, Kanyari akamwambia ni ile pesa ilichangwa wakati wa mazishi, cause pia kuna wale watu pia walichangia Kanyari kumsupport, kumconsole kwa side yake. And mtoto akamwambia that baba, ni kwa nini unatumia ile hiyo pesa kunilipia school fees na ilisemekana ni yetu ya kutravel the world? Hivyo ndo mtoto aliambia nani? Kanyari. And after ni Kanyari, guys, I don't spread rumors. After mtoto kumwambia hivyo, si ndio sasa hii mambo ya trip ikakuja ika happen. And nataka hapa tushikanishe hizi vitu mbili. Remember pale kuna ile pesa ilitolewa na ikasemekana ati hiyo pesa ni ya watoto, ni either waende kwenye wanataka ama wakule kitu wanataka, but si ya kulipa ati sijui school fees. Baba yao Kanyari atalipia school fees. But again, why did Kanyari have to pay hiyo trip basi kama kuna hiyo pesa na ambayo ilitolewa kwa side ya Tash ambayo ni ya watoto wa kutravel wenye wanataka? I feel like these people are using this guy.
Na feel like hapo walimtumia, hata kama haizi tumika juu alitolea watoto wake, but I feel like at some point wanamtumia venye wanataka. Kama pesa iko, mbona basi yenye watoto ya kutravel, mbona wakubali alipe school fees na rudi tena ati awatolee ya trip to and from? That's not fair. Yeah, sijui guys kama mna sijui kama na make sense, na kama si make sense pia mimi na need kukua corrected bana. I'm also a human being and we do make mistakes. Ni kama nimekosa, correct me in a polite way. Yeah. Yes. So najua tu kuna mtu ataniambia, "Oh, Kanyari mwenyewe mbona haja complain?" Kanyari hawezi complain, hawezi kuja kuongelelea, hizo ni vitu petty petty kwake. But sometimes ni vizuri kuongeleleanga vitu zingine kama hizi, cause I do this to him. Kama kuna pesa ya watoto ya ku travel, ya kukula kitu wanataka, mbona mkubali ashikilia, yani afanye everything? That's why mliona ananunua, anafanya shopping, anabuyia watoto lunch, wanapelekewa kwa nyumba, and yet Tasha ako kwa ile nyumba. Hiyo kitu make sense at all? Si Kanyari alikuwa amesema that, oh, kama watoto wataendelea kushinda Tash, yeye atafanya like haezi co-parent. Kuna mawili hawezi co-parent, but I feel like asha fall into that trap. Ni lazima wakae chini wa make peace wale watoto wawili, because remember, hao watoto wanapenda Tash, hao watoto wanapenda Kanyari. So kitu unaona watoto, unaona ingekuwa, by the way, ingekuwa very simple kama watoto wangekuwa wanataka kurudi kwa baba yao, ingekuwa rahisi sana Kanyari kujikatanisha na huyo Tash. But as long as the kids, like ni kama tu glue yani wanapenda this man mwenye na ambaye alikuwa anaishi na mama yao. Ni ngumu sana for Kanyari kusema that anaendea watoto wake akae na wao. Yeah, that's why watu wanasema that ni court case, wapeleke kotini. Kwa sababu watoto wanapenda Tash na wanapenda Kanyari. So hata wakienda kotini, what will happen? Wataambiwa kwanza wakae chini, wasikizane, wajue vile watalea watoto cause wote wanawapenda. Hiyo inaweza kuwa kesi ngumu sana. But if watoto wangu wanasema sisi tunapenda, tunataka kwenda kwa baba ama tunataka kwenda kwa daddy, ingekuwa simple. Na ambayo ni ngumu pia kwa kwenda kwa Tash juu wao ni biological kids wa Kanyari. You see? Mambo ni ngumu. Nimewambia mambo ni mengi, masaa ndo machache. So I don't think, sijui wewe, what do you think on your side? Right now wako karibu kurudi kwa Zozo, pia shule wako karibu kufungua, wako karibu kurudi. Wakirudi obvious wataenda kwa Tash. Kanyari mwenyewe ataendeleza tu na ku provide and all that. Sijui kama Tash mwenyewe atakuwa amebadilika cause by the way these people are in good terms. Mliona the other day waki escort watoto kwenda airport ndo waende UK, hiyo time walikuwa na fly, walikuwa pamoja. Yeah, so hata watoto wakirudi tu bado Kanyari ataendelea kufanya kazi yake safi, and maybe wao wenyewe washajadiliana behind the scenes, wakajua vile hii mwaka wataanza kuishi na watoto wao wakiwa wote pamoja, cause hapa wanaconsider by the way watoto sana, cause wanawapenda both, and huwezi Kanyari like haezi pull watoto kutoka kwa Tash by force. Watoto wanaweza mchukia, naye Tash haezi lazimisha watoto wachukie baba yao mzazi, wanaweza pia leta shida. So hii kitu tu ni 50-50, wakae chini wasikizane, well, this is what you will do and I'll do this. Yeah, na hivyo ndo watakuwa wamemaliza maneno, na hivyo ndo watasettle na walete peace katikati yao. Yes, so that is what nilikuwa nataka tu kuwaambia, niwaambie I feel like hiyo part ya mambo na kulipa trip hapo Kanyari pia wakumfanyia poa. Alafu pia unaona watu wakijitokeza kusema that oh, si Kanyari alilipa, alikuwa anajigamba na si yeye. Ni Kanyari alilipa that trip, tafadhali, for your information. Yes, so guys, let me know what you think. Subscribe, like, share and comment.
Let's meet on our next video. Road to 10K subscribers. Bye bye. Mwah. Nawapenda sana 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 sana. Share this video to your friends, family members, waambie wa subscribe.